Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo. Leo tupo katika duka ambalo maarufu kabisa Islamic Al Hayat Mabadain. Nipo na mwenye husika na zamana yake Islamic designer mwenyewe, ndio mtu ambaye anahusika katika masuala ya fashion na vitu vingine kibao, na tunataka tumwambie kuhusiana na Ramadhani hii ya leo imepanda ama bado tuijapanda. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ramadhani imepanda?
Imepanda vizuri tu bwana.
Mbona kama kiwogowogo hivi fulani?
Imepanda mbona Ramadhani.
Okay, sawa. Tumekuja moja kwa moja na mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV na wengine pia wanataka kujua Islamic design jina lako lipi?
Kwa jina naitwa Ishaq Abdullah Mkadam, lakini wengi wanapenda kuniita Islamic Designer. Na ile jina nimekuta tu tayari imeshapewa kutokana na design zangu ninavyotoa au ni kama fashion zangu ninazotoa, ndio maana akanibandika bwana, kwanza leo tunakupa Islamic Designer, na ndo mpaka leo nalisikia nje ninavyotajika mpaka hapo.
Moja kwa moja tumeona sample zako ambazo mtengeneza za kanzu za kudesign, na kama hapo mnaniona mimi mdesign wewe. Hivi vitu vya kudesign moja kwa moja ni activity yako mwenyewe ama umekopi kupitia watu?
Hii activity yangu mwenyewe kutoka kichwani. Naweza
Kuna mtu mwingine labda amekuongezea labda idea hapa, Isaka fanya hivi, hapa fanya hivi.
mpaka hapo, mpaka sasa hivi bado sijamuona. Kwamba ni akili yangu tu mwenyewe ninapokaa katika kudesign kile kitu, activity, yani kwamba inasema kwamba sasa hivi wacha nifanye hivi. Unaona, na nikikifanya namshukuru Mungu kwamba kina hiti na kinaenda na kinatajika. So kwamba mpaka niletewe picha, tizama hii, kuletewa picha mtu ni mwenyewe mtu kupenda, lakini anaweza akaja nikamshauri kuliko hata kile kitu chake alichokileta.
Kwa haraka haraka, soko la wapambaji ni wengi sana. Una dili na wapambaji wa maharusi pia, mabwana harusi pia, na watu wana design kanzu ni wengi na soko la kanzu ni wengi. Yaani kwa ufupi tumejipangaje katika masuala ya bei ya iwe rafiki zaidi kwa watu ambao wateja wako?
Bidhaa yangu mimi kwanza nimetoa ofa kwa ajili ya kila mtu avae, awe maskini awe tajiri. Si bei ambayo tunakomoana, ni bei ambayo ipo hafifu sana. Kwamba mtu akija sipendelee kwamba kanunua kofia au kanunua kanzu, kwamba hajanunua kanzu kanunua kofia, au kanunua kofia hajanunua kanzu. Napenda akiondoka tayari amepata kila kitu. Na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, kila mtu anasema bwana, elekea kwa Islamic Design. Ukifika tu pale, ukiondoka na kofia basi ujue utaondoka na kanzu, na ukiondoka na kanzu ujue utaondoka na kofia, kutokana na bei yake ambayo ipo rafiki. Yani ni bei yake rafiki kabisa, ni bei ya kila mtu anavaa.
Sawa, kuna watu wanakusafiria sana, wanakutaja majina yako mara kwa mara mtaani, kuna sikia fununu bwana ukienda kwa Islam bwana hutoki hivi na hivi na hivi. Ni kwa nini na wanakutaja wewe Islamu na hakuna watu wengine?
Labda naweza kusema mtu anapokuja hapa kwamba anasema tu kwamba mimi nimekuja na kanzu yangu hii hapa, ananionyesha kwenye simu, lakini unakuta tayari kwenye simu ye mtu tayari ameshajipangia, lakini anakuja bwana, naambia kutokana na rangi yako ilivyo au wewe mwenyewe halisi yako ilivyo, huvai kufai. Labda design hii hapa wewe kwa kweli itakutoa, kwa maana kwamba nikimuonyesha ile design au nikimfanyia mwenyewe anaridhika na anafurahi sana. Ndio maana unakuta jina linatajika sana na kila mtu anapenda. Ndio.
Labda kazi zako tunachukua kwa jumla ama na kwa rejareja pia unapatikana?
Kanzu zangu mimi kwa jumla na rejareja. Ndio, kwa jumla inafanyika na kwa rejareja pia inafanyika. Mbona tunashona oda za vyuo tunachukua. Tunaweza kuchukua kwa pengine kanzu 50 tukachukua day 3 tayari tumeshakabidhi wenyewe, na mpaka hapa hatujawahi kupata kesi kwamba tunalalamika kwamba mzigo wetu umetuchereshea bana 1 week. Hamna.
Na mafundi na mafundi siku zote mnakuwa mkitengeneza kitu kidogo mnakuwa mnaficha ile aibu yenu.
Ni kwa
Usema mtu anataka kazi yake siku 3 lakini mzee unakuja kupiga siku 5. Ili kwa kweli imekaaje? Na umenyosha maelezo zaidi.
ndio. Kwa hapa kwa msimu hapa tunaelekea, zamani tulikuwa tunachukua day 2 za kushona kanzu. Ukilipa leo, bi maana kwamba ukilipa leo, kesho kesho kutwa unakuja kuchukua. Muda wote kuanzia asubuhi, muda wote kiufupi. Lakini kwa kipindi cha Ramadhani basi mtu tunamuomba kutokana na mahitaji, kila mtu anataka, kila mtu Islamic designer. Ndio maana tunasafiria mtu tunamwambia bwana, kanzu yako utapatiwa mpaka day 4. Na mtu hashangai kwa sababu anajua mimi msimu wa kawaida nikienda kanzu yangu siku 2 tunapata na nafurahi, navaa na napendeza.
Ndio.
Sawa. Kwa watumiaji wa bidhaa zako unawashauri kitu gani labda kupitia bidhaa yako wewe ambayo umetoka sokoni kupitia wewe Islamic Designer?
Wateja wangu mimi nimeona kwamba ni wateja wa jumla. Shanifahamu, mtu unamfahamisha uhalisia ulivyo kwamba mimi ninapokushonea kitu kama hichi, shanifahamu, na wewe usiuze kwa bei ya kukomoa, kwa sababu mimi nakufanyia kwa bei hafifu, kwa vile tunashona hapa hapa na tunashona, sio kwamba mpaka ya design mpaka mimi mwenyewe nakaa kwenye mashine nabuni kile kitu.
Neno la kuambia pia watazamaji wa Nas Media TV, tumejiandaje mara hii vile masuala ya kuingia mtaani vinavyoendelea, tumejipangaje na kuuliza maswali kupitia zawadi ama kuna kitu gani ambacho kina
Tunataka kupitia Nas Media TV ni kupita mtaani then tukauliza maswali, na pia ateke wajibika kwenye hilo swali, kifanikiwa basi kuna zawadi atapatiwa kutokea Nas Media TV pamoja na Islamic Design, Islamic Al-Hayatin Mubadain. Ndio.
Neno la mwisho, shukrani, labda watu wanakupataje kupitia mitandao ya kijamii Facebook na mambo mengine kama hayo, tunasomeka vipi?
Kuhusu mitandaoni, kuhusu TikTok jina linasomeka kama Islamic Al-Hayatin Mubadain, Instagram Islamic Al-Hayatin Mubadain, na WhatsApp pia tunapatikana kwa namba 0712 06 14 82.
Na tumesahau katika malipo sasa hapa. Lipo kwa simu pia nayo ipo tunaiona hapa.
Ndio. Na hapa napokuja mteja atakwambia mimi sina kutolea. La, utamwambia tu scan hapo, utapo scan ya bidhaa yako unailipia kama ulinunua 32,000 basi utalipia ile ile kwa Islamic Al-Hayatin Mubadain. Ndio.
Asante bwana, mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Shukrani sana.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.